Wengine wanatumia maneno fulani fulani ambayo akiyasema akahusisha na jina lako, yeye anapata credit. Akisema akahusisha jina lako, anapata heshima, anaaminika. Yaani kuna watu wameaminika kwa sababu ya jina lako. Today is today. Today is the last day. Today is today. Yeyote anayetumia jina lako, mimi Samuel Simon Rumito nimekataa. My name will never be used again. Hey, sijui kama nazungumza na mtu. Nasema mimi nimekataa. Jina langu halitatumika vibaya tena. Ukikamata jina langu nitakupandilia huko huko popote ulipo kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina. Na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, na wewe. Awe ni mchawi au awe ni mnajimu, awe ni yoyote, anatumia Bible au anatumia kitabu kingine, nimekuja kusema kusudi la Bwana litimie kwenye maisha yako. Kusudi lake naliponda kwa jina la Yesu.
Yes, my King.
Bible inasema huyatangua mashauri ya mataifa, shauri lao walikaa kikao kwenye shauri lao. Piga kelele, sema shauri lao nimelijua na ninalitengua kwa jina la Yesu. Kwenye kile kikao walichokaa, kila nachosikia kisichofaa na kiponda
Kwa jina la Yesu.
Bible inasema Naamani baada ya kupona, baada ya Naamani kupona ukoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakumbuka ile story eh?
Ndio.
Do you remember eh? Baada ya Naamani kupona ukoma, Bible inasema mfanyakazi wake anaitwa nani?
Yes. Ndio. Gehazi.
Gehazi akakimbia kwa Naamani.
Yes.
Mfanyakazi wa Elisha akakimbia kwa Naamani, akamwambia hivi, kuna wageni wamekuja, Wamemfikiria bwana wangu, wamekuja kwa mtu wa Mungu, wanahitaji mavazi, wanahitaji fedha, wanahitaji hiki.
Mfanyakazi Kwa Naamani. Ndio. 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 Yes.
Akapewa.
Akapewa.
Alipewa kwa sababu ya jina la mtu wa Mungu.
Jina la
Alitumia jina la mtu wa Mungu ndio akapata kibali, ndio akapata yale
Ndio.